Taarifa juu ya klabu ya Simba, kuna uwezekano pia michezo ya ndani ya ligi Elie Mpanzu akaanza rasmi kuanza kutumika, na hii ni baada ya kusajiliwa, lakini dirisha limeshafunguliwa na kuna uwezekano akaanza kutumika katika michezo ya hivi karibuni, japokuwa tulimsikia Ahmed Ally akisema kwamba kuanzia Januari ataanza kuonekana, lakini katika michezo ya mwezi wa 12 Elie Mpanzu tunaweza tukaanza kumshuhudia kwenye michezo ya ligi kuu.
Yes. Na itakuwa ni ongezeko zuri sana kwa sababu profile ya Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye ana kasi, ana nguvu, lakini pia ni mtengenezaji mzuri wa nafasi. Sasa unapokuwa na mchezaji wa namna hii na Simba kwenye eneo lao la kiungo cha ushambuliaji walikuwa na miss quality ya mtu ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi, lakini pia ataleta kasi kwenye lile eneo. Anacheza Jean Charles Ahoua kwenye lile eneo, lakini changamoto ya Charles Ahoua ni mchezaji ambaye with the ball hana huo ubunifu wa kutosha wa kuweza kutengeneza nafasi kwa wengine, lakini pia kitu kingine ambacho huwa kinampa shida ni namna ambavyo amekuwa anapoozesha sana yale mashambulizi. Sasa unapokuwa na Elie Mpanzu, maana yake kwenye eneo la mwisho la mpinzani una mtu ambaye ana uwezo wa kutengeneza kasi na akaiongezea kasi safu yako ya ushambuliaji. Kwa hiyo kuelekea mchezo wa siku ya hii michezo inayokuja kwa Simba, kama Elie Mpanzu atakuwa yuko tayari na usajili wake umekamilika, tarajia Simba watakuwa na kichwa tofauti, na inawezekana lile tatizo ambalo watu wengi walikuwa wakilizungumza kuhusiana na Simba wana lack quality ya mtu ambaye anatengeneza sana nafasi, inawezekana Elie ndo akawa dawa ya hicho, na tukatarajia Simba tofauti na wakawa wanapata matokeo kwenye njia ambayo ni nyepesi na sio kutumia nguvu kubwa kama ilivyokuwa hapo awali.
Simba dhidi ya Ken Gold, mchezo ambao utapigwa kesho. Ken Gold wafanye nini kuenda kumsimamisha mnyama? Kwa sababu ukimwangalia underdog hapa ni Ken Gold. Mpaka hivi sasa ukiangalia kwenye msimamo wako chini kule kabisa, na mnyama Simba ndio yuko maeneo ya juu pale katika nafasi tatu za juu.
Of course.
Nini Ken Gold anatakiwa afanye ili kuweza kuhakikisha kwamba anapata matokeo dhidi ya mnyama?
Sina wasiwasi na namna ambavyo Ken Gold wamekuwa wakishambulia kwa sababu with the ball na namna ambavyo wamekuwa wakifika kwenye eneo la wapinzani. Ken Gold ni timu ambayo inashambulia vizuri sana na wana matumizi mazuri tu ya nafasi. Lakini mawazo yangu na changamoto kubwa ninayoiona kuhusiana na Ken Gold ni namna ambavyo timu yao huwa inazuia. Wana changamoto ya kuruhusu sana magoli na kufanya makosa ambayo yanapelekea kupoteza mchezo. Nitakupa reference ya mchezo wao dhidi ya Namungo FC. Ni mechi ambayo mpaka inafika dakika ya 30 walikuwa wako mbele kwa magoli 2-0. Lakini mpaka kufika dakika 45 mambo yakawa ni tofauti kidogo. Wanafika ndani ya dakika 45 tayari wamesharuhusu magoli mawili na kusababisha mchezo kwa kipindi cha kwanza kuwa kwenye sare. Sasa timu ya namna hii maana yake wana uwezo wa kufunga lakini hawana uwezo mzuri wa kufunga, wa kuzuia. Na ile mechi nayo dakika 90 walifungwa magoli 3-2. Maana yake kwenye kipindi cha kwanza walifungwa magoli mawili na kipindi cha pili wakafungwa goli moja. Wana tabia ya kuruhusu magoli na haijalishi ni nyakati gani ambazo wanaruhusu magoli. Huwa wanaruhusu magoli kwenye nyakati zote. Dakika 15 mpaka 20 za kwanza, dakika 30 mpaka 45 za pili, lakini pia dakika 15 za kipindi cha pili na dakika 30 za kipindi cha pili. Sasa ni timu ambayo mwalimu ana kazi kubwa sana kwenye kufanya kuhakikisha kwanza defense yake haivuji, lakini pia haifanyi makosa mengi. Ni timu ambayo kuanzia kwenye eneo la goalkeeping kwa huwa ni goalkeeper ambaye ana makosa na amekuwa na makosa yenye mwendelezo. Na hii hata kwenye baadhi ya michezo ya Ken Gold ukitafuta utagundua ameshafanya makosa mengi ambayo amekuwa akigharimu timu. Nadhani kitu kikubwa ambacho wanapaswa kufanya kwa siku ya kesho ni kupunguza idadi ya makosa, kwa sababu dhidi ya Simba ni timu ambayo ina ubora na ubora wao huhitaji maelezo mengi kwenye kuelezea. Ni timu ambayo kadri unavyozidi kuruhusu makosa ndio wakati ambao unatengeneza mazingira ya kuadhibiwa, na unapokuja kufanya makosa mengi maana yake magoli utakayofungwa pia yatakuwa mengi. Sasa itategemea na wao watakachokifanya. Wakiwa wanazuia vizuri sana na wakawa wafanyi makosa mengi, maana yake watakuwa na uwezo wa kushinda mchezo, kwa sababu nimezungumza kuhusiana na uwezo wao wa kufunga. Sio timu ambayo haina uwezo wa kufunga. Wao kufunga magoli ni kitu cha kawaida, lakini namna ambavyo wanazuia sasa ndio kitu ambacho kinatengeneza picture tofauti na kinajaribu kuwafanya watu wengi wawe na wasiwasi kuelekea mchezo husika. Lakini kitu kikubwa ambacho naamini wanaweza kukifanya kwa siku ya kesho ni kuhakikisha hawafanyi makosa na wasiwape nafasi kubwa sana ndani ya uwanja Simba, haswa kwenye eneo la pembezoni mwa uwanja, kwa sababu Simba ni timu ambayo inashambulia kwa kasi kubwa kutokea kwenye maeneo ya pembezoni. Mtu kama Jean Charles Ahoua ni mtu ambaye anatokea kushoto ama kulia, lakini pia kina Kibu Dennis ni wachezaji ambao wana kasi na wanacheza kwenye maeneo ya wide areas. Kwa hiyo kwa namna ambavyo hawa watu wanacheza, naamini kama hawatafanya makosa mengi, inawezekana wakaiacha mechi kwenye mazingira ya katikati, japo ni ngumu kwa hicho kitu kutokea, kwa sababu Simba wana quality ya kukulazimisha kufanya makosa na Kadri wanavyokulazimisha utafanya makosa mengi na mwisho wa siku kupoteza mchezo inakuwa ni rahisi kwa upande wako na kutarajia kuona timu yako ikipoteza mchezo.
Okay, na kuelekea kwenye mchezo wa kesho nimeona taarifa juu ya klabu ya Simba. Kuna uwezekano pia michezo ya ndani ya ligi Elie Mpanzu akaanza rasmi kuanza kutumika. Na hii ni baada ya kusajiliwa, lakini dirisha limeshafunguliwa na kuna uwezekano akaanza kutumika katika michezo ya hivi karibuni, japokuwa tulimsikia Ahmed Ally akisema kwamba kuanzia Januari ataanza kuonekana, lakini katika michezo ya mwezi wa 12 Elie Mpanzu tunaweza tukaanza kumshuhudia kwenye michezo ya ligi kuu.
Yes. Na itakuwa ni ongezeko zuri sana kwa sababu profile ya Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye ana kasi, ana nguvu, lakini pia ni mtengenezaji mzuri wa nafasi. Sasa unapokuwa na mchezaji wa namna hii, na Simba kwenye eneo lao la kiungo cha ushambuliaji walikuwa na misi quality ya mtu ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi, lakini pia ataleta kasi kwenye lile eneo. Anacheza Jean Charles Ahoua kwenye lile eneo, lakini changamoto ya Charles Ahoua ni mchezaji ambaye with the ball hana huo ubunifu wa kutosha wa kuweza kutengeneza nafasi kwa wengine. Lakini pia kitu kingine ambacho kinampa shida ni namna ambavyo amekuwa anapoozesha sana yale mashambulizi. Sasa unapokuwa na Elie Mpanzu, maana yake kwenye eneo la mwisho la mpinzani una mtu ambaye ana uwezo wa kutengeneza kasi na akaiongezea kasi safu yako ya ushambuliaji. Kwa hiyo kuelekea mchezo wa siku ya hii michezo inayokuja kwa Simba, kama Elie Mpanzu atakuwa yuko tayari na usajili wake umekamilika, tarajia Simba watakuwa na kitu tofauti, na inawezekana lile tatizo ambalo watu wengi walikuwa wakilizungumza kuhusiana na Simba wana lack quality ya mtu ambaye anatengeneza sana nafasi, inawezekana Elie ndo akawa dawa ya hicho, na tukatarajia Simba tofauti na wakawa wanapata matokeo kwenye njia ambayo ni nyepesi na sio kutumia
kuenda kumsimamisha mnyama, kwa sababu ukimwangalia underdog hapa ni Ken Gold. Mpaka hivi sasa ukiangalia kwenye msimamo wako chini kule kabisa, na mnyama Simba ndio yuko maeneo ya juu pale katika nafasi tatu za juu. Nini Ken Gold anatakiwa afanye ili kuweza kuhakikisha kwamba anapata matokeo dhidi ya mnyama?
Sina wasiwasi na namna ambavyo Ken Gold wamekuwa wakishambulia, kwa sababu with the ball na namna ambavyo wamekuwa wakifika kwenye eneo la wapinzani, Ken Gold ni timu ambayo inashambulia vizuri sana na wana matumizi mazuri tu ya nafasi. Lakini mawazo yangu na changamoto kubwa ninayoiona kuhusiana na Ken Gold ni namna ambavyo timu yao huwa inazuia. Wana changamoto ya kuruhusu sana magoli na kufanya makosa ambayo yanapelekea kupoteza mchezo. Nitakupa reference ya mchezo wao dhidi ya Namungo FC. Ni mechi ambayo mpaka inafika dakika ya 30 walikuwa wako mbele kwa magoli 2-0. Lakini mpaka kufika dakika 45 mambo yakawa ni tofauti kidogo. Wanafika ndani ya dakika 45 tayari wamesharuhusu magoli mawili na kusababisha mchezo kwa kipindi cha kwanza kuwa kwenye sare. Sasa timu ya namna hii maana yake wana uwezo wa kufunga, lakini hawana uwezo mzuri wa kufunga, wa kuzuia. Na ile mechi naye dakika 90 walifungwa magoli 3-2. Maana yake kwenye kipindi cha kwanza walifungwa magoli mawili na kipindi cha pili wakafungwa goli moja. Wana tabia ya kuruhusu magoli na haijalishi ni nyakati gani ambazo wanaruhusu magoli. Huwa wanaruhusu magoli kwenye nyakati zote. Dakika 15 mpaka 20 za kwanza, dakika 30 mpaka 45 za pili, lakini pia dakika 15 za kipindi cha pili na dakika 30 za kipindi cha pili. Sasa ni timu ambayo mwalimu ana kazi kubwa sana kwenye kufanya kuhakikisha kwanza defense yake haivuji, lakini pia haifanyi makosa mengi. Ni timu ambayo kuanzia kwenye eneo la goalkeeping kwa huwa ni goalkeeper ambaye ana makosa na amekuwa na makosa yenye mwendelezo. Na hii hata kwenye baadhi ya michezo ya Ken Gold ukitafuta utagundua ameshafanya makosa mengi ambayo amekuwa akigharimu timu. Nadhani kitu kikubwa ambacho wanapaswa kufanya kwa siku ya kesho ni kupunguza idadi ya makosa, kwa sababu dhidi ya Simba ni timu ambayo ina ubora na ubora wao huhitaji maelezo mengi kwenye kuielezea. Ni timu ambayo kadri unavyozidi kuruhusu makosa ndio wakati ambao unatengeneza mazingira ya kuadhibiwa, na unapokuja kufanya makosa mengi maana yake